Ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Yohana kimekamilika na kimejitenga, vilipokusanywa vikaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ukija huku katika nyaraka, nyaraka wala sio kitabu. Nyaraka ni ujumbe fulani uliokaa kwenye mfumo wa barua wenye kuelekeza jambo fulani kwa watu na uwafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kuchagua unapokuwa unasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshukuru Mungu. Mungu Baba yetu Kristo Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Umetupa wakati mzuri sana tukajifunza neno lako. Neno hili likawe ni taa ya miguu yetu kila tunapoenda katika roho, kila tunapoenda katika mwili, tudhihirishe Injili. Umetufanya kuwa wahudumu. Tunahitaji uachilie utoshelevu pia katika huduma tunayoifanya kwenye Agano Jipya, kwa sababu sisi si wahudumu wa andiko, bali ni wahudumu wa roho. Tunazihudumia roho katika sheria, kwa sababu tunajua andiko linaua, ila roho linatutia maisha. Na Yesu Kristo kama mwana alikuwa katika nafasi ya roho ili azitie roho za watu uzima, na ndicho kitu alichokifanya. Alipokufa alienda akazichukua roho za watu akazitia uzima. Tupe kujifunza na kumuona Kristo kuwa ndo mwisho wa mambo yote. Tunajua na tumesoma sana kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, lakini imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini tunajua kwamba pasipo imani pasipo matendo haiwezi kuwa na uhai, lakini si matendo ya sheria, bali matendo yatokanayo na imani. Tunajua, lakini kwa nini hatufanyi? Ni kwa sababu mioyo yetu imewekwa mbali na wewe. Zinaa ya rohoni imetawala. Tumekuwa na mabwana wawili. Tunataka sasa, e Bwana, ulifanya vita na dhambi mpaka kumwaga damu. Ulishindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Damu hiyo hiyo iliyomwagika ikafanya vita hata sasa na milele yote, ikatutenganishe na dhambi hii ya zinaa katika roho. Umesema katika neno lako ya kwamba twakuita Bwana Bwana, lakini mbona hatutendi unayoyataka na unayotuagiza? Yesu, leo tuko tayari kwa sababu tumesikia na tumejifunza kutenda yale unayoyataka, kwa sababu wewe ni Bwana wetu. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, na tutakuwa wahudumu waaminifu wa siri za Mungu, mashahidi waaminifu wa siri za Mungu katika agano hili, kwa sababu twajua wewe ni mjumbe wa agano hili la neema na kweli. Musa alikuwa ni mjumbe wa agano la Torati. Yako mengi umetufunulia katika siku ya leo. Yako mengi umetufunulia katika semina hii. Yako mengi umetufundisha, umetuweka huru. Nasi tutakuwa huru kweli kweli, kwa maana tunakuamini wewe peke yako. Mguse mmoja mmoja aliyesikia, haya yakafanyike mbegu na kustawishwa na wewe, ukazidi kutukusanya siku na siku, ukazidi kutuimarisha. Uongozi wa Pure Gospel Ministry PGM, huduma ya Injili isiyogushiwa kupitia Mwalimu Julius Allen, ukawatunze pia, ukawaimarishe. Hichi kitu ulichokiibua ndani yao Wala mwovu asije akachukua lulu hii akaitia katika zizi la nguruwe, nguruwe wakaikanyaga na kuichafua. Bali ukaendelee kuisafisha siku hadi siku, ukaendelee kuitunza siku hadi siku. Pia hata huyu aliyepata mafundisho haya, hii ni ya Mungu, haiwezi ikarushiwa nguruwe wakaichafua. Wewe Yesu unaweza kuiwekea ulinzi hata mwovu asije kuigusa, maana tunajua kwa mwovu haruhusiwi hata kutugusa mpaka wewe useme. Yesu, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, si kupitia Mwalimu Julius, ila kupitia walimu na waaminifu wa siri za ufalme katika Agano Jipya. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya sote ambao umetufanya kuwa hai mpaka leo na tukajifunza jambo hili. Amen. Ulikuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Allan. Natokea Pure Gospel Ministry, huduma ya Injili isiyogushiwa. Sizuiliwi wala sijaweka mipaka kwamba nisihudumie kwenye dhehebu lolote. Mimi nawahudumia watu, silihudumii dhehebu, silihudumii fundisho la dhehebu, nahudumia fundisho la Agano Jipya. Haleluya. Ukitaka kupata mafundisho kama haya, tunaweza tukakutana kwa Facebook Mwalimu Julius Allan, au hata ukiandika Pure Gospel Ministry unaweza ukatupata. YouTube pia tunapatikana Pure Gospel Ministry na Mwalimu Julius Allan. Kwa hiyo ukisearch Mwalimu Julius Allan au Pure Gospel Ministry unatupata. Lakini pia Telegram ukihitaji ku like page yetu, link yetu, unaweza ukaandika Mwalimu Julius Allan au Pure Gospel Ministry, tunaweza kupatikana na tukakuhudumia. Kwa mawasiliano ya simu, kupiga au kutuma message ukiwa unahitaji kujifunza jambo fulani, una swali, lakini pia kwenye namba hii ambayo nitahitaji wakati huu, tunaweza tukakutana WhatsApp ni 0766322302. Nitarudia 0766322302. Tunaweza tukakutana WhatsApp. Lakini pia unaweza ukahitaji hii huduma ifanye uinjilisti au ifanye huduma hapo hapo kwenye dhehebu lako, basi tuwasiliane. Tuko tayari kuzihudumia semina za siku moja, za masaa, za siku 4, za siku zozote ambazo Mungu atatupa kufanya. Libarikiwe jina lake siku zote. Sisi tushuke, yeye ainuliwe. Mambo yetu yawekwe kando, yeye atangazwe. Katika Kristo Yesu tunaamini sote tutakuwa wahudumu waaminifu, wahudumu waaminifu waliotoshelezwa katika huduma zetu kwenye agano hili la neema na kweli. Tusilihudumie andiko tena, bali tuzihudumie roho, kwa maana andiko linaua, ila roho